Unatazama mstari tu. Ni vizuri kuwa kila hatua unayofanya unajaribu kusogea kwa kutizama. Ni rahisi kuona maendeleo yako yanakwendaje. Mabadiliko ya damu, mabadiliko ya vipimo, siku, yani kila siku unaopima, kila siku unatizama damu yako ina maana ulianza kutumia hii nini, itakuwa ni siku gani ile?
Ile siku nilokuja hapa ile. Mimi nakumbuka nimeanza Alhamisi, Jumatano. Jumatano, Alhamisi. Hapana. Hapa nilikuja Alhamisi.
Kwa ulianza Ijumaa au ulianza hiyo Alhamisi? Maana Alhamisi ni jioni.
Alhamisi sikuanza. Sikuanza siku hiyo.
Kwa ulianza
Lakini nakumbuka leo siku ya tatu. Siku nilokuja na sikumbuki. Maana hesabu siku nilianza kunywa dawa. Yaani jana ndo siku ya tatu.
Hello. Safi, nipe dakika 5 tu unaweza tukaongea vizuri. Naomba dakika 5.
Jumatano itakuwa Jumatano sawa.
Kwa maana ulianza Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Leo Jumapili ndio umekuja kupima.
Eh.
Na kijiko cha limao unaweka kiasi gani? Kijiko gani?
Kijiko cha limao ni kijiko kikubwa.
Kile cha chakula.
Eh.
Kwa kipimo hichi unajipa unapata picha gani?
Msali na sali.
Sasa umeona nguvu ile dawa ilivyo. Lakini mimi ningeshauri wewe unakula hasa mantilie, unakula hasa nyumbani.
Mimi bana nikiwa nimetoka katika mizunguko yangu ndo nakula kwa mama ntilie. Lakini kama siku niko free nakula nyumbani.
Mara nyingi kwa tuseme ukifanya hesabu ya wiki, siku ngapi unakula nyumbani, siku ngapi unakula kwa mantilie?
Siku nyingi kwa mama ntilie. Siku nyingi kwa mama ntilie.
Siku nyingi kwa mantilie. Inakuwa ni mtu ambaye ni hapo hapo au unabahatisha leo unakula hapa kesho hapa, au ni sehemu hiyo hiyo ambayo unazoea kwenda kula.
Nakula sehemu tofauti tofauti.
Lakini si mnaweza mkaongea vizuri kama kuna kitu unakihitaji akakufanyia.
Eh.
Yaani ule urafiki na uteja.
Inawezekana.